Kuchakata maombi tuliyopokea ya mwaka wa kwanza, mwaka wa masomo kwa ajili ya mwaka wa masomo huu 2019-20 na kuwapangia wanafunzi mikopo wenye waliokidhi vigezo ambavyo tunavifahamu vyote maarufu, vile vigezo vya kila siku. Na kikubwa sana katika vile vigezo ni kwanza ni awe Mtanzania, hiyo tunajua siku zote haijabadilika. Awe ameomba na kukamilisha mkopo kwa utaratibu uliowekwa, lakini pia awe amedahiliwa katika chuo au taasisi inayotoa elimu ya juu inayotambulika. Kwa hivyo ni vigezo wanafunzi wameomba, yametizamwa, yamerekebishwa na hatimaye tumekamilisha upangaji wa mikopo wa awamu ya mwanzo. Kwa kuwa tayari awamu ya mwanzo ya wanafunzi waliopata udahili imekwisha patikana, kwa hiyo tumetumia awamu hiyo, na awamu ya wanafunzi waliopata udahili kawaida inapitishwa na mamlaka za vyuo zinaitwa Senate. Ikishapitishwa inapitia TCU na sisi tunaipata kutoka kule na tumeipata rasmi. Sasa baada ya kuipata wanafunzi 30,675 wamekwisha pangiwa mikopo katika kipindi cha awamu ya kwanza. Yaani katika awamu ya kwanza ambayo ndio hii tunayoitangaza, wanafunzi 30,675 wamepangiwa mikopo katika lengo la kuwapangia mikopo wanafunzi 40,000 wasiopungua 45,000 kwa mwaka huu wa fedha kwa bajeti ya bilioni 450 iliyopitishwa kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo hawa ni wanafunzi waliopangiwa katika awamu ya mwanzo. Idadi iliyosalia ya wanafunzi watapangiwa katika awamu itakayofuata. Katika kipindi cha wiki moja hivi tutakamilisha uchambuzi wa orodha ya udahili itakayokuja na kuwapangia wale watakaokuwa na sifa na vigezo. Lakini kukupeni picha tu mchanganuo wa hao waliopangiwa 30,000 ni kwamba kama mnaofahamu tunatizama sana, kuna wanafunzi ambao wana uhitaji, wanatoka katika familia maskini au wana changamoto fulani fulani. Kwa mfano wanafunzi waliopoteza wazazi ni takriban 6,000 kati ya hawa 30,000, kama asilimia 6. Kwa hiyo waliopata mikopo wote asilimia 20 ni wanafunzi ambao wamepoteza wazazi wao. Wanafunzi wenye ulemavu ni 280. Wanafunzi ambao wanatoka katika kaya za ambazo ziko katika mpango wa kusaidiwa na mpango maalum wa TASAF wako 270. Lakini pia kuna kundi la wanafunzi ambao, na hili ni kundi maarufu sana, kuna wanafunzi ambao wengi wa hawa wamesoma katika shule binafsi zinaitwa private schools, na wako ambao wamesoma katika shule ambazo ada yao ni milioni mpaka 10 na zaidi, lakini kwa kuwa wamelipiwa, wamefadhiliwa na taasisi mbalimbali, na wakati wanafanya maombi wamewasilisha uthibitisho wa kufadhiliwa kwa masomo yao. Wanafunzi hawa ambao ni 1890 katika hii idadi ya 30,000 wamepangiwa mikopo sawa sawa na asilimia 6. Kwa hiyo utaona kwamba kama mwanafunzi au familia imepata ufadhili kutoka katika taasisi na ufadhili ule ukaambatanishwa wakati wa kuomba mkopo, pia anatizamwa na kupangiwa mkopo. Na pia kwa mgawanyo wa wanawake kwa wanaume haujabadilika sana tukilinganisha na mwaka jana. Wanawake ni asilimia 36 katika hii ya 30,000 tuliotoa, waliosalia ni wanaume. Kwa hiyo kwa ufupi hizo ndio takwimu za wanafunzi waliopangiwa mkopo katika fungu la awali hili ambalo tunalitangaza sasa. Na wakishapangiwa mikopo sasa, baada ya kupangiwa mikopo kuanzia sasa hivi pesa ya hawa wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wanaoendelea inapelekwa kwa ajili ya kulipa wanafunzi. Na kama tulivyosema ni kwamba serikali imekwisha toa pesa yote inayotakiwa kwa ajili ya muhula wa kwanza wa masomo ambayo ni bilioni 125 kati ya zile 450. Kwa hiyo kazi tunayofanya sasa sisi ni Walipo wanafunzi sasa na katika kipindi cha wiki moja pesa zitakuwa zimefika. Pesa za mwaka wa kwanza lazima zinapita zinafika vyuoni, alafu wenzetu wa vyuoni nao wapate muda wa kuandaa malipo. Lengo letu ni kwamba pesa hizi wanafunzi wanapofungua vyuo, yani mwanafunzi anapofungua chuo wanakuta pesa yao iko tayari, wanaendelea na masomo. Ndio maana unaona kwamba tunajitahidi kadri inavyowezekana kwamba pesa hii ifike na wanafunzi waipate mapema sana kadri inavyowezekana. Katika SIPA muda mfupi kuanzia sasa akaingiza namba yake ya form 4 ataweza kupata taarifa zinazomhusu yeye, kiasi cha mkopo alichopangiwa, na taarifa zingine za jumla kwa wengine wote zitapatikana kwenye tovuti yetu ambayo mtapata taarifa zake baadaye.
Habari zenu. Pamoja na elimu ambayo tumekuwa tukiitoa muda wote kama ambavyo imeelezewa, tumepita katika vyuo, tumepita katika JKT, lakini bado kumekuwa na changamoto. Tuna wanafunzi takriban 16,000 ambao sasa wanaendelea na kusahihisha, ambao watakuwa kwenye kundi litakalofuata la upangaji mikopo. Wanafunzi hao tuliwafungulia dirisha tarehe 30 Septemba, wataendelea kusahihisha mpaka tarehe 19 Oktoba, ambapo tutaendelea kuwachambua na kuwaingiza katika mjumuisho wa wanafunzi ambao watapata mkopo kwa mwaka 19-20. Changamoto ambazo zilijitokeza katika hizo fomu ni pamoja na wanafunzi kutokuambatanisha fomu. Katika fomu ya uombaji mikopo ziko peji 5. Kuna peji ambao walitakiwa waende wakasainishe katika watendaji ama wanasheria, peji namba 2 na namba 5, ambao wengi hawakurudi kuambatanisha. Kumekuwa na changamoto ya kuambatanisha vyeti ambavyo havijathibitishwa na mamlaka husika. Kwa Tanzania bara ni RITA, ama Tanzania visiwani mamlaka ya kuthibitisha ya kusajili matukio Zanzibar, ambao wanathibitisha kwamba cheti hiki kweli ni halali, na wengine wamekuwa hawakuambatanisha vyeti kabisa. Muombaji anakuwa mfano wa kuambatanisha cheti cha kuzaliwa, kwa hiyo tunashindwa kutambua utanzania wake. Hiyo pamoja na mengine mengi, wanafunzi hawa wengine wamekuwa wakiweka vyeti ambavyo havionekani vizuri. Anapokwenda katika kuambatanisha wakati wa kuenda kwenye maombi, cheti kimekuwa hakionekani, haionekani jina, haionekani kama kimekuwa kimethibitishwa ama la. Kwa hiyo tumewapa huu muda ili tuweze kuwajumuisha katika grupu la wanafunzi ambao watakuwa ni wastahili na wenye sifa kwa ajili ya kupata mkopo kwa mwaka 2019-20. Asante.
Kwa hiyo mpaka sasa, kwa sababu hili ni awamu ya awali, walioomba mikopo walikuwa 87, waliopata udahili mpaka sasa ambao upo katika hatua mbalimbali ni 75,000. Miongoni mwao waliokwisha pangiwa mikopo ni 30,000. Kwa hiyo unaweza kuona hizo idadi. Lakini kitu kimoja tuseme, idadi kamili ya walioomba mikopo na waliopangiwa tutaitoa wakati tutakapokuwa tunatoa fungu la pili, nadhani wiki ijayo, baada ya kupokea fungu lingine la waliopata udahili. Lakini pia baada ya Dr. Veronica amezungumza wanafunzi takriban 1,000. Kama amesema tulikuwa na kama 6,000, 16 wana makosa. Baada ya kusahihisha kila kitu, kuna fungu la wanafunzi 1,000 ambapo kawaida katika hao lazima kuna wanafunzi ambao pia watakuwa na uhitaji. Kwa hiyo tunaamini mpaka wiki ijayo hao 1,000 waliobaki nao wakiingizwa, tukichakata tutaweza kutoa takwimu sasa za nani kaomba, nani kapata na wangapi waliosalia. Kwa hiyo wakati ule tutaweza kuona. Lakini ukitizama pia kama nilivyosema ni kwamba yale makundi ambayo yana kipaumbele kikubwa, kwa mfano yatima wote, ili mradi taarifa zao na kila kitu kiko sawa sawa, watapata mikopo. Wanafunzi wote wenye changamoto ya ulemavu watapata mikopo. Wanafunzi wote ambao wazazi wao wana changamoto ya ulemavu watapata mikopo, na wanafunzi ambao wanatoka katika kaya masikini na wanaohitaji watapata mikopo. Yaani hiyo ndio kipaumbele, na ndio maana utaona tunashughulika sana na hata wale ambao walikosea au walipata changamoto ya kuwasilisha taarifa zao. Kwa mfano kama hao 1,000 wengi walikuwa ni wale ambao walikwenda JKT wakashindwa kupata teknolojia kuleta taarifa zao, wakachelewa. Tumefanya utaratibu ili na wao taarifa zao ziweze kuja. Kwa hiyo tunachofanya cha muhimu ni kuhakikisha kwamba kwa sababu tunaamini kwamba kila mwanafunzi anayeomba mkopo au ile familia wengi.